Mambo mawili. Mkitaka kujua ni kwa nini nchi hii iko nyuma kiasi hiki kwa miaka 63, 64 ya uhuru, njooni msikilize hii kesi hapa. Kama watu hawawezi kupanga kesi moja tu, serikali nzima, mawakili wote hawawezi kupanga hata mashahidi wao wa kutengeneza, hao watu wanawezaje kupanga uchumi wa nchi? Watu ambao hawawezi kupanga mashahidi wao, tusui pingapi ajulikane pingapi ni nani na anafanya nini, hao watu wanawezaje kupanga uchumi wa nchi? Watu wasiojali muda. Ndio maana unaangalia watu wanajiuliza, inakuwaje Singapore, kanchi kadogo ambako kana square mita 800, kipato cha mtu wa Singapore ambao wana bahari tu kama ya kwetu ni dola 245,000 kwa mwaka, karibia shilingi milioni 600. Wakati huo Mtanzania hapa juu ya dhahabu, juu ya nickel, juu ya makaa ya mawe, juu ya chuma, juu ya ardhi nzuri, bahari, maziwa, mito, misitu, mbuga za wanyama, Watanzania wanalala njaa, wakiwemo polisi hawana hata sehemu nzuri za kulala, watumishi wa umma hawana sehemu nzuri za kulala. Unajiuliza sasa, hao watu wanawezaje kupanga wakawapa askari mishahara mizuri au watumishi wa umma mishahara mizuri? Hawezi kupanga kesi, kesi tu hawawezi, na hawajali muda. Ndio maana wanaona miaka 63 wanakamata mtu wanakaa naye tu, wanachezea muda tu. Sisi ni watu ambao tunataka tusukume nchi hii kwa muda mfupi iende mbele. That's why tunasikitika sana mtu anapotuchukua anakuja anamweka mwenyekiti wetu ndani kwa miezi zaidi ya 10 sasa, alafu watu wanakuja wanatoa vitu, unawasikiliza mpaka unasikitika tu, upotezaji wa muda. Kwa hiyo hii kesi ni kesi yenye manufaa ya kupoteza muda kwa kila anayesikiliza ushahidi wa hao watu, ambaye mtu anakuja hapa anasema sijui mimi ni nani, uliandika lini, sijui, sielewi. Sasa umefuata nini mahakamani kama hujui kwamba we ni shahidi wa aina gani, umekuja kutoa ushahidi gani, huelewi, umekuja kufuata nini mahakamani? Wewe unaulizwa, wewe ulikamatwa kama mshtakiwa? Ndio. Alafu hapa wewe huyo huyo mshtakiwa umegeuka umekuwa shahidi. Are you under duress? Uko hapa kwa blackmail, kwa vitisho. Unakuwaje mshtakiwa umegeuka leo unatoa ushahidi kwa upande wa watu waliokukamata? Are you under duress? Umetishwa? Sijui, sielewi. Sasa ndugu zangu wa Tanzania, tukiendelea kuishi na watu hawa watatupotezea muda mrefu sana. Hawa watu ambao wana fikra ndogo hivi hawezi kupanga hata shahidi. Ndio maana wanataka sisi tuamini kwamba ukichimba tundu la choo shuleni ni maendeleo, wakati nchi tulizokuwa nazo zinatengeneza tumeenda kununua Korea vichwa vya treni hivyo tena hivyo vya zamani. Saa hizi wana bullet ambayo inaenda kilomita 300 kwa saa, saa moja tu iko Dodoma. Tunanunua Korea ambayo tulikuwa nao kwa sababu Korea wamewekeza kwenye technology, kwenye elimu. Si tunawekeza kwenye kuonea watu. Badala ya kuwekeza kwenye viwanda upatie watu wako ajira, kuwekeza kwenye kilimo upatie vijana wako ajira, wewe unawekeza kwenye kumwonea Tundu Lissu. Gharama za serikali, wanakuja hapa watu wanalipwa posho, majaji wanasafirishwa, unakuja kusikiliza haya mambo hayo tunayasikiliza hapa. Na ndio maana tuna insist kwamba hii kesi ni muhimu sana iwe live, Watanzania wajionee wenyewe. Ndio maana vitisho vinakuwa vingi, hofu hofu, sijui watu watarekodi au watu watatoa. Watu lazima wazungumze haya mambo ili yajulikane kwa umma, hakuna siri hapa. Umma ujue namna ambavyo wanalipa kodi yao na kodi yao inayochezewa kwa mambo ambayo kwa kweli kabisa ni hasara kwa nchi hii na ni upotezaji wa muda both kwa mwenyekiti wetu mwenyewe, kwa chama chetu na kwa nchi. Focus ya nchi hii iwe kwenye kuwekeza kwenye masuala ya kimaendeleo na sio masuala ya kuchezea rasilimali. Na ndio maana na insist kwamba hawa watu wa serikali hii Ambao hawawezi kupanga kesi na shahidi hawawezi kupanga uchumi wa nchi yetu. Asanteni sana.
Awali ya yote mimi nimshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kufika tena mahala hapa kwa ajili ya kuzungumza na kumwombea ndugu yetu na kuombea taifa letu kwa ujumla tuweze kupata salama na amani. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya wala sabila ya hasa tajawuz ya kashf albalai ya kashf albalai ya kashf albalai ya azim arrajai ya hum dhafai ya munqidh algharqa ya mjil halka ya muhsin mujammilu ya mufaddilu anta alladhi nansuruka. Ee Mwenyezi Mungu kunusuru waja wako. Ee Mwenyezi Mungu mwenye kuleta rehema kwa waja wako, tunakuomba salama na amani katika taifa letu na haki itendeke kwa idhini yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa unaona kinachotendeka katika taifa letu, dhamira njema watu wanazo. Kwa Mwenyezi Mungu jalia kila mmoja wapo ufikirie kutenda kheri kwa idhini yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.
Siwe nawasalimu kwa jina la Yesu aliye hai. Tunamshukuru Mungu kutupa neema tena kuwepo katika ukumbi huu wa Mahakama Kuu kwa ajili ya kuendelea kusikiliza shauri la ndugu yetu Tundu Antipas Lissu. Haleluya. Basi tunamkabidhi Bwana ili yeye akasimame. Biblia inasema yeye ni Mungu wa haki na yeye ni Mungu anayeangalia haki itendeke, ni Mungu mwema. Basi tumwombe yeye ambaye ni wa haki na ni Mungu ambaye Biblia inasema yeye Mungu hadhihakiwi. Yeye ni yote katika yote, husimama juu mbinguni na kuiangalia haki duniani itendeke. Tunamwomba Mungu asimame pamoja na wenye haki, dhuluma isipate nafasi kwa jina la Yesu. Tuombe. Mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi, wewe uliyekuwepo, uliyepo na utakaye kuwepo milele. Baba, tunakuja mbele zako Mfalme, watu wako uliotuita kwa jina lako, uliotuumba kwa sura na mfano wako. Liko shauri asubuhi ya leo mbele yetu Jehova. Tuko mahali hapa Bwana, katika ukumbi huu wa Mahakama Kuu, mahakama inayotegemewa kutenda haki, kutoa haki. Jehova, tunakuja mbele zako, wewe uliye mshauri mkuu, wewe unayekata maneno. Bwana, tunakuja mikononi mwako kukabidhi kesi hii mikononi mwako Mungu. Ukasimame Bwana upande wa watu wako, ukasimame upande wa wenye haki wako, kwa kuwa wewe ni Mungu wa haki, wewe ni Mungu mwema na mwaminifu siku zote. Bwana, tunakuja mbele zako na ikabidhi kesi hii mikononi mwako. Simama Bwana upande wa watu wako, mwangalie mtumwa wako Tundu Antipas Lissu ambaye anakabiliwa na shauri hili kubwa. Jehova, kwa kuwa haki inatoka kwako na wewe ni Mungu unayeangalia haki katendeke, na mkabidhi mikononi mwako. Tie nguvu, msaidie, mpe hekima, mpe maarifa, mpe ufahamu, mpe ujasiri. Bwana, akasimame kama Daudi alivyosimama mbele ya Goliath. Biblia inasema katika fumo na jiwe alimwangusha yule adui wa Israeli.